Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufariki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulitokea vita vikiitwa Hurubu Ridda, vita vya Waislamu au waliokuwa Waislamu. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wakaona Uislamu unaishia pale, wengine wakazuia kutoa zaka kwa kuwa na mtazamo na tafsiri tofauti kwamba maadamu aliyoamrishwa kuchukua kutoka kwao alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sasa hayupo, kwa hiyo hawaoni sababu ya wao kutoa zaka. Matukio haya yakamfanya khalifa wa kwanza Saidina Abubakar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, awaongoze Waislamu kupambana na makundi yale. Wapo baadhi yao walifika mpaka kudai utume baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilimradi matukio haya yanatuonesha uwepo wa makundi katika dini yetu. Wakati wetu huu wa leo vile vile tunayo makundi. Kuna kundi ukiliangalia vizuri, inawezekana na wewe ni sehemu ya kuanzisha kundi hilo. Tunaita almuslimuna ala harfin, Muslims on the edge. Hawa wanaweza kuwa wamezaliwa Waislamu, wamelelewa katika Uislamu, wamesoma na madrasa, kisha baada ya hapo wewe mwenyewe ukamtoa sasa kumpeleka kwenye university nzuri kabisa, inawezekana ndani ya nchi, inawezekana nje ya nchi. Kule alikokwenda maisha yake yakachanganyika zaidi na kile tunachokiita outside world. Hakuna anayemuhimiza sala, hakuna anayemuhimiza kufunga, hakuna chochote. Kwa ajili hiyo Uislamu wake ukawa umeshuka kwenye almost zero. Kinachobakia ni kusema wazazi wangu mimi ni Waislamu, au kinachobakia ni Ramadhani, au kinachobakia ni kuswali Idi au mavazi katika matukio maalum, lakini bado anajitambulisha kuwa yeye ni Muislamu. Hili ndiyo kundi kubwa katika jamii yetu ya Kiislamu, kundi ambalo priorities zao, tabia zao, mitazamo yao kwa kiasi kikubwa kabisa haviendani na mafundisho ya Uislamu. Na hata unapojaribu kuzungumza nao, majibu yanakuwa mepesi kabisa kwamba bwana, religion is very personal thing. Dini bwana ni kitu binafsi cha mtu. You can have your Islam, wewe unaweza kuwa na Uislamu wako and I can have my Islam. Kwenye Uislamu wako wewe unaswali swala tano, kwenye Uislamu wangu mimi na connection yangu na Mungu mwenyewe. Hili ni jambo binafsi. Kundi hili ndiyo kundi kubwa ambalo kwa namna fulani inawezekana wazazi mmechangia kutengeneza kundi hili. Uliposhughulika zaidi kwamba apate better education kwenye secular, ukamsukuma ulikomsukuma, hukufanya close supervision ya dini yake kule aliko, anarudi huyu, kinachobakia pengine anafunga kwa sababu hataki kukuupset wewe, pengine anakuja msikitini kwa sababu wewe unakuja, kwa hiyo sasa asipokuja utaumia. Hili ni kundi kubwa ambalo limo ndani ya jamii yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwongozo anaotupa, maagizo anayotupa, tuokoe nafsi zetu na tuwaokoe wale walio chini ya dhamana yetu na moto wa Jahannam. Kwa hivyo hawa Muslims on the edge, pengine unaye nyumbani, wewe ndo una wajibu wa kutafuta namna ya kuzungumza naye, ya kukaa naye katika namna nzuri, ili arudi kwenye mafundisho sahihi ya dini yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la pili ni wale Waislamu wanaotafuta majibu, Muslims seeking answers. Huyu alikuwa kwenye age, kuna kitu kimemtokea kwenye maisha yake, kimemfanya sasa ana uelewa wa dini yake, ana mapenzi, anataka kujifunza. Mtihani unaotokea mara nyingi kwenye kundi hili ni kwa sababu anakuja kutoka kwenye age, anabeba na mentality yake ya kule, namna anavyoangalia wanaoshughulika na dini waliomzunguka. Na akibeba mentality ile, darasa la kuja msikitini, kukaa msikitini, kukaa madrasani ni kitu ambacho hakiendani na mazoea aliyoishi nayo miaka mingi. Anaweza kuona wepesi zaidi darasa yenu mfanyie kwenye lobby za hoteli na kwingine. Lakini vile vile kwa kuona mitazamo aliyokuwa nayo na kule aliko, inampelekea pia waalimu waliomzunguka anaona hawafanani na yeye. Pengine anaona aibu kuonekana na kuja kujifunza. Anaanza kutafuta waalimu mitandaoni, anatafuta maarifa na elimu ya dini yake online. Yoyote atakayempata huko, anayempima kwa vigezo vya uelewa wake yeye wa maarifa yake, akimpenda ndo huyo huyo anamfata. Jambo zuri, lakini lina hatari upande huo. Hawa wanatakiwa wabadilike kama walivyopenda dini, lakini sasa watafute sosi ya sawasawa ya kujifunza dini yao. Na kundi la tatu ni wale Waislamu lakini wana harsh views, kwamba wao wanajiona tayari ni watu wa motoni. Kwa yoyote anayekuja asioendana na misimamo na miongozo walio nayo wao, huyo wanamhukumu na hana nafasi kwao. Kundi hili pia haliko sawasawa. Tumeelekezwa sisi tuangalie makosa ya wenzetu tukitambua kwamba na sisi ni wanadamu na tunaweza kukosea. Tusiangalie makosa ya wenzetu kama sisi ndo Mungu mwenyewe, kwa hiyo tuko pale tunahukumu.
Lakini tujifunze namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya kazi yake kwa kuvumilia, kwa kustahimilia, kwa kuwachukulia watu taratibu kidogo kidogo mpaka wakakaa kwenye mstari. Kwa hivyo ikiwa wewe tayari unatekeleza anayoyataka Mungu na kuyaridhia, lakini unaye ndugu yako, unaye jirani yako, unaye mfanyakazi mwenzako, pengine ndo yuko on the edge au tayari anaanza kurudi, badala ya kusimama kama wewe ndo unatoa hukumu ya pepo na moto, sogea karibu, utafute namna ya kumuelekeza zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواجنا بكعمي وسبطائه ذوي الإخلاص والصفا.
Radiyallahu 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 anhu.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.